Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia al-ad'iyatu rubaniya, dua hizi za rubania. Dua hizi Mtume anasema man dawama ala istimaliha, mtu atakayedumu kuisoma dua hii basi yarhamahullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshushia rehma, atamrehemu. Wa yustahabu da'watuhu, na inapendeza dua hii isomwe mara kwa mara. Kwa dua hii ukidumu nayo inaitwa ad-dua al-ad'iyatu rubaniya. Dua hii ukidumu nayo ndugu yangu Muislamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakushushia rehma, atakurehemu. Kuna maelezo mengi hapa, lakini kubwa kuliko yote ni hiyo dua ambayo unatakiwa usome ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akushushie rehma. Na hii dua ndugu Muislamu inaanza hapa kama unavyoiona. Haya mengine ni maelezo tu, lakini dua yenyewe sasa inaanza hapa. Ili Allah akushushie rehma, basi unatakiwa uisome dua hii. Inaanza hapa, ni ndefu kuliko ile, inakuja hapa, inakuja hapa. Siwezi kuisoma yote kwa sababu itachukua muda mrefu sana. Kwa hii dua inakuja mpaka hapa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hivi vitabu ninavyo, ndugu yangu Muislamu. Ukihitaji vitabu vya dua, inshallah nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hizi dua zote na hivi vitabu inshallah utavipata kwa bei nafuu kabisa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi. Tukutane tena katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.